Wananchi wanne kutoka kata ya Matongo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wameuawa na tembo huku nyumba nane zikibomolewa, mashamba na vyakula vikiharibiwa na wanyama hao. Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuona namna bora ambayo itasaidia kwa sababu tembo wamezaliana na kuwa wengi, hatua inayopelekea kuleta madhara makubwa kwa wananchi na mali zao.
Wanyama hawa ni rasilimali wa Tanzania. Kwa nini wasiwaangalie wale okorofi kama 1,000 wanawavuna, wanaenda kuwafanyia biashara pembe zao ili wapungue, labda sisi tutanusurika kidogo.
Nyumba imeangushwa, matofali yote yakaingia ndani, vyombo vilikuwa ndani vikafa, kuku zimekufa saba, watoto walikuwa wamelala sebuleni. Bahati nzuri Mungu ni mkubwa, hatukuumia.
Kata ya Matongo wananchi wanne wamepoteza maisha yao kwa ajili ya tembo, lakini kwa nini tembo hawa wasipatiwe majibu?
Mimi nilikuwa na shamba la ndengu limeshambuliwa, limeliwa lote, na mahindi walikula shambani wakamaliza yote. Mpaka sasa ninavyoishi sina kitu.
Wanyama hao wamezidi, ni wengi mno kiasi kwamba kwa ulinzi tu hatuwawezi, labda kama watatumia risasi za moto, lakini plastiki wameshazoea, wanaona kama maji, wanaoga tu. Au serikali iruhusu kwa mnyama ambaye anaingia ndani ya makazi ya wananchi, basi mwenye uwezo wa kupambana naye.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Bariadi ameiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kujenga vituo mapema ikiwa ni sambamba na kuongeza magari ili kukabiliana na wanyama hao.
Rais wangu, mama yangu, Mama Samia, ulipo unanisikia? Hali hii si nzuri. Tunapopoteza nguvu kazi, hatujui taifa itakuwaje baadaye. Waziri mhusika, naomba katika wilaya ya Bariadi mtuletee vituo haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwenye bajeti mama pesa imetoka. Wanasubiri nini sasa kuja kuweka vituo? Wamelima mahindi, mahindi yamefyekwa. Wamelima pamba, pamba imeenda. Walitegemea watauza ndengu ili wanunue mazao mengine, na ndengu zenyewe zimeshambuliwa. Wanapoenda kulinda ndio hao tena wanaouawa. Huu ni mji wa nne katika mwezi huu mmoja, watu wanne wamekufa katika kata hii.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Bariadi anasema haya.
Mwezi wa saba kama ni hatua basi, kwa sababu tayari ndio mwaka wa fedha, ingekuwa zimeshaanza kujitokeza. Mpaka tunazungumza hivi hakuna dalili. Lakini kingine tulichoambiwa tayari kama wizara wamejipanga kuja na helikopta moja itakayokaa katika ukanda huu, lakini mwenyekiti, mpaka sasa tunazungumza na yenyewe bado.
Halmashauri ya wilaya ya Bariadi ina kata nane ambazo zipo pembezoni mwa hifadhi. Miongoni mwa kata hizo ni kata ya Matongo ambapo watu wanne wameuawa na tembo, nyumba nne zimebomolewa, michembe gunia 52, mahindi gunia 21, viazi mikokoteni miwili vimeliwa, huku dengu hekari 58 na mahindi hekari moja vimeharibiwa. Miongoni mwa waliouawa na tembo ameacha mjane mwenye watoto nane wakiwemo wadogo wenye chini ya umri wa miaka 5.